Makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi ametoa karipio kali kwa watendaji wa serikali ambao kwa maksudi wanakwamisha wananchi kupata haki zao. Mwanahabari wetu Faruk Karim anayo taarifa zaidi.
Makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi ametoa tahadhari hiyo katika hotuba yake ya kufunga kikao cha Baraza la Wawakilishi hapa Zanzibar, ambapo amesema kesi hizo zimeanza kuchukuliwa hatua.
Nawaomba wafanyakazi na watumishi wa umma na sekta binafsi na wale wote wanaotoa huduma kujiepusha na utoaji na upokeaji wa rushwa pamoja na uhujumu uchumi. Hivyo natoa maelekezo kwa vyombo vinavyohusika kuondoa muhali na kuhakikisha upelelezi wake ili wahusika wafikishwe katika vyombo vya sheria.
Makamu wa pili pia alizungumzia swala la dawa za kulevya, ambapo amesema hali yake inatisha, ambapo Zanzibar hivi sasa kuna kesi 269, nyingine zikiwa bado kwa mwendesha mashtaka na nyingine zikiwa bado mahakamani na nyingine kufutwa, huku athari za madawa hayo yamekuwa ni makubwa kwa Zanzibar.
Iko chini ya upelelezi ni 163. Kesi ambazo ziko chini ya mkurugenzi wa mashtaka ni 10. Kesi zilizopo kwa mkemia ni 23 na kesi zilizoondolewa polisi ni 17.
Kikao hicho cha Baraza la Wawakilishi ambacho kimeahirishwa hadi Novemba 27 mwaka huu kilikuwa cha wiki mbili, kilipata fursa kujadili ripoti za kamati za Baraza la Wawakilishi na mawaziri wa wizara zote kujibu hoja hizo, huku kuwepo kwa miswada na hoja binafsi za wawakilishi. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.